Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani. Karibuni. Watoto wanapotoka shuleni wanatakiwa kurudi majumbani mapema na kuacha kuzurura ovyo ovyo mitaani ambapo wanaweza kupata matatizo au hata kupata ajali. Mapema wiki hii katika eneo la Tabata Muslim, watoto walionekana wakitembea tembea sokoni na wengine wakichagua nguo sokoni hapo. Walipoulizwa ni kwa nini wako sokoni wakati ni muda wa kurudi nyumbani, walijitetea kuwa wananunua nguo na wengine kudai kuwa wametumwa na wazazi wao kununua vitu mbalimbali vya nyumbani.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Ziko.
Ehe, nakuona hapo huko unasagura sagura vipi? Umeshatoka shule?
Ndiyo.
Sasa mbona hujaenda nyumbani, umepitia huko kusagura?
Namsubiri mama.
Ah, unamsubiri mama.
Eh.
Lakini naona asilimia kubwa wanafunzi wengi wametoka shule wako huku. Je, unahisi hiyo ni sahihi? Mtoto unapotoka shule unatakiwa upite sokoni utafute tafute nguo?
Hapana.
Kitu sahihi ni kipi?
Kwenda nyumbani.
Kwa sababu tumekuja kuangalia bidhaa mbalimbali kama nguo, kule kuna nyanya, vitunguu. Tumekuja mfano kununua wenyewe, mfano mimi nimekuja kununua labda nguo mwenyewe, afu kuna mzazi wangu kanituma kuna kitu nimeenda kumnunulia, hana uwezo wa kutoka nyumbani kuja huku ili kutafuta vitu.
Wewe unajua kununua vitu. Kama leo umetumwa kununua nini?
Nimetuma kununua tangawizi, nyanya na vitunguu.
Lakini pia tumeona na hii group lako wengi mko mnachagua chagua nguo. Kweli hiyo ni mimi wewe unaona ni sahihi mtoto kutoka shuleni afu kupita sokoni kuchagua chagua nguo?
So sahihi, lakini kama mzazi kakutuma kitu, umeenda sawa. Amekutuma kitu, ulivyomaliza kwenda kununua hicho kitu unatakiwa uende nyumbani. Sasa na sisi tumefanya makosa vile vile kwa kufanya hivyo.
Lakini tunaona pia kuna watoto wadogo zaidi yenu. Wale rahisi watakuwa darasa la pili, la kwanza. Wao nao wako mtaani, wako huku sokoni na wanatafuta, wanachagua chagua nguo. Je, unahisi pia wale kweli inawasaidia kwa namna moja au nyingine?
Ile haiwasaidii kitu kwa sababu wale watoto wadogo pale wanaweza wakadhulumiwa, wakafanya kitu chochote vile kibaya.
Pamoja na serikali kutoa elimu bure, pia watoto kujua kuwa wana haki ya kusoma, bado kuna wazazi na walezi ambao hawako tayari kuwapeleka watoto wao shule kwa kisingizio cha kutokuwa na fedha za kuwasomesha na hatimaye kuwaingiza katika ajira zisizokuwa rasmi, ambapo ni kinyume na haki za watoto. Akizungumza katika eneo la Buguruni alipoonekana akiuza CD, mtoto alielezea hali ilivyo kwa upande wake.
Hii tuko mimi na bla zangu.
Ah, uko na brother zako.
Eh.
Unasoma?
Eh.
Darasa la ngapi au form ngapi?
Darasa saba.
Mbona leo uko la saba? La saba ya mwaka upi?
Mwaka huu.
Ah, ndo wale waliohitimu.
Eh.
Vipi matokeo?
Nimefeli.
Kwani matokeo yashatoka la saba?
Mwaka jana.
Ah, huo ni wa mwaka jana.
Eh.
Lakini hujapenda kuendelea na shule?
Hela.
Hela. Kwani hapo unafanya biashara, si biashara yako wewe na kaka?
Eh.
Sasa wewe hela yako, mapato yako wakikugaia kaka unafanyia nini?
Mapato hayatoshelezi.
Hatoshelezi?
Eh.
Lakini kaka anasemaje kuhusu wewe kusoma?
Ndo tunajichanga.
Wewe unajua haki zako? Hebu niambie haki yako moja.
Kusoma, kuishi vizuri.
Kumbe kuhusu. Lakini unaonaje? Wewe ni mtoto. Una umri gani?
Miaka 15.
Hebu ukitazama wewe ni mtoto, watu wenzako sasa hivi wametoka shule au wako madarasani sasa hivi. Wewe ukiwa kama mtoto unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Unamwambia nini kakaako sasa?
Namwambia afanye bidii ili anisomeshe.
Watoto wanapokuwa nyumbani huwa wanajishughulisha na kazi mbalimbali. Mapema wiki hii kamera yetu ilishuhudia watoto wa eneo la Kigogo wakiwa wanajishughulisha kubonda vifuniko vya vinywaji ambavyo vimeshatumika. Watoto hao waliokuwa na visoda vingi sana walielezea wanapata wapi visoda hivyo na jinsi wanavyovitumia.
Jumanne Awazi.
Juma, hebu niambie, naona hapa mnabonda bonda vizibo vya vinywaji hapa. Mnavibonda kwa sababu, kwa lengo gani?
Kubeti.
Kubeti ndo kufanyaje? Hebu nieleweshe. Unaweza kunionyesha unavyochezwa? Hebu nionyeshe.
Yaani unatakiwa, kwa mimi nilivyoelewa hapo, unatakiwa ukusanye vizibo ambavyo vinafanana rangi. Na huu mchezo unachezwa na watu wangapi?
Wengi.
Yaani kwa mfano labda tuseme labda tunafanya mashindano, lazima kuwa kuna watu wangapi?
Watu kama 10 hivi.
Na kila mtu anatakiwa awe na vizibo vingapi?
100.
Mambo?
Oh.
Unaitwa nani?
Desimba.
Ehe, pale naona vizibo vingapi leo ambavyo unavitayarisha kwa ajili ya kuchezea?
Sina vizibo 50 na 100.
Ah, ulishawahi kufunga toka umeanza kucheza mchezo huu? Labda umecheza na mfano mimi hapa, umecheza na mimi alafu umechukua vizibo vyangu vyote. Unakuwa ndo umeshinda au mimi ndo nimeshinda?
Mimi hapa ndo nimeshinda.
Mshindi mpaka apatikane lazima amekula vizibo vingapi?
Vizibo 12.
Naam, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea studio, mwanamichezo wetu Mami Athumani atakuwepo hapa kwa habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto.
Naam, asante sana Amani Suleiman. Na sasa tumerudi studio kuendelea na habari za michezo na burudani. Ni mimi mwanamichezo wako Mami Athumani nitakaye kuletea habari za michezo na burudani. Karibuni. Wimbi la wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu wa viungo limeonekana kupungua kwa asilimia kubwa. Mapema wiki hii, kamera yetu iliwashuhudia watoto wenye ulemavu wa miguu wakiwa wanacheza mpira. Watoto hao walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Jessica Mgaya. Nimefurahia kuja kushiriki pamoja na wenzangu. Waje wazazi wasiwafiche watoto majumbani kwao, wawalete na pia waje washiriki na sisi kucheza.
Changamoto zipo kwa sababu ukiangalia bado ni vijana wadogo na bado wako shuleni katika level ya shule ya msingi. Kwa hiyo vitu vingi kwao vinakuwa ni vigeni. Kwa hiyo tunatumia jitihada zaidi kuweza kuhamasisha. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuwafanya wapende mchezo. Alafu kujua na namna gani ya kucheza ni hatua nyingine. Kwa hiyo changamoto ni za kawaida, lakini si nyingi sana kama ambavyo watu wengine wanaweza kufikiri.
Hapa tumefikia tamati wa habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Nikurejeshe kwake yeye Amani Suleiman kuhitimisha habari zetu sisi watoto.
Naam, asante sana Mami Athumani kwa habari hizo za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Bila shaka wazazi tunatakiwa kutowaficha watoto wenye ulemavu wa viungo na badala yake kuwapa nafasi washiriki katika michezo. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Tukutane tena wiki ijayo siku na wakati kama leo. Mimi naitwa Amani Suleimani, asanteni na bye bye.